Sasa maji yaliyokuwepo hapa kwa mkuu wa nchi maana yake yanakuwa ni fedheha. Sasa lazima sisi kama wataalamu tujue kabisa kwamba ni kweli leo tuna pampu ambayo inaweza kapampu, lakini swali la kujiuliza, je, kabla ya hizi vurugu mechi maji yalikuwa yanatuama ama yalikuwa yatuama? Na leo tunazungumzia climate change, kwa maana kwamba mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo inawezekana hali iliyokuwepo jana leo ikawa kubwa zaidi au ikawa hamna kabisa. Sasa jambo la kwanza ambalo mimi napenda sana kusisitiza ni kwamba lazima tutafute kikao cha pamoja hasa kinachoweza kutusaidia sisi kama mainjinia kutatua jambo linalohusu mabarabara, maji na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini jambo la pili, barabara nyingi sana za mkoa wa Dar es Salaam na hasa jiji pia Dar es Salaam kwa ujumla wake, nyingi sana zimechakaa. Nyie kama mnaziona vizuri, ukipita kuanzia huko Masaki, ukipita kuanzia wapi, barabara zimeshachimbika sana. Sasa sijajua kwamba capacity, I mean, hizi barabara wakati zinatengenezwa zililenga labda zililenga ubora upi? Maana je, zilikuwa ni asphalt, zilikuwa ni concrete, zilikuwa ni nini? Sijui kama naeleweka hapo eh? Sasa mwisho wa siku ni kwamba hizo barabara kule ambazo na zenyewe kuna maji yanayotuama na kwenyewe tunafanya kitu gani? Sasa mimi ningependa zaidi pengine nyie wahandisi muwe bize zaidi na hizi njia za wananchi zaidi kuliko pengine hata huko Masaki huko ambako kule Masaki V8 moja katika spring wenye V8 hizo wana uwezo wa kuzitengeneza, lakini leo hii barabara ya daladala ikikatika spring moja, maana yake mtu aliyekopa benki kwa ajili ya kununua daladala inabidi asimamishe au hela yote aliyopewa kwa siku irudi tena kukarabati gari lake. Kwa hiyo ule mzunguko wa kifedha kwa ujumla unaingia kwenye matatizo. Sasa hili ni jambo moja muhimu sana, lakini vile vile ukienda kule Basiaya, mmesema Bunju ile yote ile, ukiangalia na ule mlima wote ule mlima wa kiwanda cha Wazo, maji yanayokuwepo pale huwa anaweza akaondoa kabisa hata gari. Kama mlishawahi kupita pale, yanaweza kabisa akaondoa kabisa. Sasa na kwenyewe kule manake ni kwamba kama kuna mradi wa muda mrefu pia tuangalie, je, kwa sasa tunafanyaje mvua zikinyesha nyingi? Sasa haya ndio masuala ambayo pia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndio njia hii ambayo tena hii ndio road muhimu mno, Pugu Road, Nyerere Road ni muhimu mno hii, kiasi kwamba huwezi kumkwepa hapa Mheshimiwa Rais, huwezi kumkwepa Waziri Mkuu, huwezi kumkwepa Makamu wa Rais, huwezi kukwepa viongozi wakuu, huwezi kukwepa mabalozi. Maana ni barabara ambayo inatuweka uchi, naweza nikasema kwa lugha nyepesi. Sasa kama hiyo mashine uwezo wake umesema ni 540, lakini ukiangalia hapa maji hapa yamekaa hapa almost karibu siku tatu, yapo hapa karibu siku tatu. Kwa kama uwezo wake ni mdogo, tuone basi tena kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu gani ili maji yakijaa basi yaondoke angalau within a day, kwa sababu hii ni njia ambayo juzi ile Mheshimiwa Rais anapita maji yanampiga kwenye kioo namna hii, kwenye kioo. Sasa je, kama kweli maji yanapiga kwenye kioo, meneja TANROADS upo, meneja wa TARURA upo, meneja wa maji upo, meneja si wa miradi endayo sio kwa kasi upo, meneja wa haya ya miradi yupo. Je, tunafanya kitu gani? Ni kweli kwamba tumekubaliana na hiyo hali au inabidi tufanye kitu gani? Kwa hiyo mimi niwatake jambo la kwanza, undeni timu yenu ndani ya jiji na ndani ya mkoa wetu, muwe mnakutana mara kwa mara wakandarasi. Unajua mimi mkuu wa mkoa, mimi nimesoma mambo ya history. Mimi nikiona mapango inanijia kwamba Bwana Zwangendaba alizaliwa lini. Wewe ukiona mafuriko inakupa picha kwamba barabara yangu itakatika. Si unaelewa mpaka hapo? Yaani wewe mtu unaiona athari ya maji. Mtu wa DAWASA akiwepo, yeye anaona faida ya maji. Sasa ni intervention, yani maana yake ni kwamba inabidi mtafute intersection point kati ya huyu anayeona maji fursa, wewe unaona maji ni uharibifu, huyu anayeona huu mradi umeharibu, ili sasa mkutane kwa pamoja muone, je, mna change vipi hizo changamoto ili angalau iwe nini? Iwe fursa sasa. Kwa sababu wewe usingekubali huyu aumize hii drainage system yako, si ndio? Lakini hii ina faida zake. Lakini katika faida hiyo amejikuta amekuathiri wewe. Sasa katika kuathiri ni kwamba lazima wewe usione ile athari, tafuta faida yake sasa. Kwa kama ni kitendo cha hiyo mashine, tujue tunafanyaje ili angalau mvua likinyesha hapa, kuna mkuu wa nchi anatoka huku, kuna wananchi wanatoka huku, kuna nani wanatoka huku, maana mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu hapa ni machoni. Sasa kama Mheshimiwa Rais amekushahoji na anasema kwamba alikushawahi kusema siku moja, sijajua mlishawahi kukutana wapi, mimi sijui. Anasema alishawahi pia kuzungumza siku moja. Sasa anaporudia, manake mimi kwa mimi mkuu wa mkoa tena kunituma, manake mjue kwamba sasa tumefikia hali mbaya. Yeye anaiona mvua, lakini nyinyi wataalamu muione mvua kama fursa. Mnasolve vipi?
Sasa mimi siwezi kusolve hata siku moja. Yaani sielewi haya maji yanatakiwa yaelekee wapi. Ni kama ukienda baharini, bahari mtu mwingine aliyotoka bara anaona bora ipotee kwa sababu inaua watu. Lakini ukimwambia mtu wa Zanzibar anasema iongezeke kwa sababu inanisaidia kusafiri kwenda sehemu zingine. Ukienda kwa mtu wa Ulaya anasema iongezeke kwa sababu nasafisha mizigo kwenda Afrika. Sio, unaona hiyo tije? Sasa lazima umtoe huyu anaiona mwenye perception ambayo ni negative, umkokote na huyu ambaye perception yake ni positive, wakae pamoja ili angalau waweze kutengeneza hiyo intervention. Sasa hapa panahitaji intervention ya haraka. Hatuelewi kesho kutakuwa kuna nini, kutakuwa kuna misafara gani. Forget about pengine basi haya inawezekana kama ni mradi mkubwa sana kwa yale maji ya kule jinsi ambavyo yanaporomoka yale. Ukija hapa DIT, ukija CBE, ukija Institute of Adult Education, ukienda mpaka maktaba. Sasa hicho kipisi chote hicho, maana yake hapo pote inatakiwa na penyewe pafanyiwe. Kwa sababu ni pa muda mrefu, sio pa leo. Na inawezekana pengine wewe ukaja ukahamishwa hapa ukaenda mpaka maeneo pengine ikabaki story ile ile. Sasa leo lazima sisi kama mainjinia tujue tunafanyaje kama mainjinia. Lakini hapa pia kuna watu wa mainjinia ambao wanajitegemea, wao kwenye miradi binafsi, na wao wanafanyaje kwa ujumla? Je, kwa sasa hivi tufanyaje? Hilo tu. Kwa sasa hivi tudili zaidi hizi barabara za wananchi hizi. Tuachane na mabarabara kwenda sio kwa matajiri wapi sio. Tuachane hapa kwa wananchi hawa. Na hapo ndio itakuwa faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais.